Ajali ya gari kuacha njia na kugonga jengo au duka na kusababisha vifo na majeruhi. Tukio hili limetokea mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko Kilimani Chini, barabara ya ndani kutoka hospitali ya Al Amur kuelekea Kilimani Chini iliyopo wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Gari yenye namba za usajili Z686 FFV aina ya Fuso ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Saidi Maulana Salum mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Kilimani, aliyekuwa akitokea Kilimani Juu katika hospitali ya Dr. Al Amur kuelekea Kilimani Chini. Kufika hapo basi gari hiyo iliacha njia na kugonga duka mali ya Bwana Alawi Zaiduni Gulam mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Kikwajuni, na gari yenye namba za usajili Z787 JC RAV4 mali ya Bwana Suleiman Rashid Saidi mkazi wa Kilimani, ambayo ilikuwa imeegeshwa pembeni ya duka hilo. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya Mnazi Mmoja, ambao ni Fatuma binti Abedi Salim mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kilimani, ambaye aliumia kichwani, pamoja na Asha Saidi Ali mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Jang'ombe, naye pia aliumia kichwani. Lakini vile vile kulikuwa na majeruhi. Hao waliofariki walikuwa ni watembea kwa miguu. Lakini mwingine alikuwa amefariki ni alikuwa amepata majeraha ni Khadija binti Saidi Emmanuel, ana umri wa miaka 18, mkazi wa Kahani. Yeye alipata majeraha kwenye mkono wa kulia na amelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini dereva wa gari hii vile naye alipata majeraha na amelazwa naye katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Chanzo cha tukio hili bado kinachunguzwa, lakini ni wito wangu tu kwa madereva wa vyombo vya moto vya aina yote zote, kwa maana ya magari, pikipiki na watembea kwa miguu, basi kutii sheria za usalama barabarani. Dereva huyo amekamatwa na tutakapokamilisha upelelezi tutamfikisha mahakamani.